Julikana kama nani?
NzisaMatulu.
Okay. Unapendeza sana.
Asante.
Yeah.
Yeah.
Mimi nataka nijue na pia shabiki wa kwetu nataka ajue, niko na msanii ambaye tunazidi kumsukuma anaitwa Mist Boy. Na nataka kujua pale kuna maktaba ama wa kuingia ama ukisha join hivyo.
Ukisha join, ukishajiunga na AfroCharts, of course una download music zako, alafu unatutumia email yenye umetumia kwa kujoin platform nayo ndo tuweze kukumonetize. Monetizing inamaanisha ili uweze kupata mapato yenye your streams ama unauza muziki wako pale kwa new platform. So ni kujoin tu, kuupload your music, alafu unatutumia your email address kuverify ndo upate ku earn, kupata fedha.
Unakutaka makundi mengi once msanii ameingia alafu kunakuwa na misunderstanding hapo katikati. Hii mmejiandaje ku make sure hakuna hizo challenges za msanii kusema kwamba mimi nataka nitoke nipewe hela zangu na vitu kama hivyo?
So kujiunga na AfroCharts ni bure na kutoka pia ni bure, hatukukazii kutoka. As long as pia ukitoka unatutumia email address, tuna make sure kila kitu kiko sawa kulingana na laws and regulations, na hatukazii msanii wowote. And then pia hatuko exclusive. Ukijoin AfroCharts haimaanishi hauwezi join zile platform zingine za mziki. Ni bure kabisa, chochote chile ni bure kabisa. Chenye tunataka kuona tu ni wanamziki wakitengeneza pesa. Hivyo tu, na wamekuzwa, zile talanta za Afrika zimetuzwa, sababu unaona wasanii wengi wana muziki mzuri, wako very talented, lakini hawatengenezi. Maybe hawajafikia ile kiwango ya kwenda kuomba shows, hawajafikia ile kiwango ya kwenda maybe kupata sponsorships. So with AfroCharts unaweza tumia tu wale fan base uko nao kidogo ili ku maximize your earnings. Yeah.
Nasikia kusema kuzungumzia AfroCharts, ndio? Kuna event ambazo ziko hapo katika za kuwa zinaletea msanii faida apart from kuwa umesign ngoma zako zinafanya distribution kupitia AfroChart. Kuna shows ambazo zinakuja maybe katikati ya mwezi hivi na vitu kama hivyo.
Tutakuwa na event ya AfroCharts ya after kila miezi miwili. So hii event itakuwa ya ku bring together wanamuziki wote. Kama ni Kenya, wanamuziki wote wa Kenya, wanamuziki wote wa Tanzania, Rwanda, kila hivyo, kila mahali. So hii ni kuunganisha, sababu unaona kuna wanamuziki ni wengi, lakini ila wanamuziki kujua ama kupata nafasi ya kupatana na yule mwingine wafanye collab ni vigumu. So kutakuwa na this event mara mbili kwa mwaka ili ku bring together wanamuziki wote wanaojiunga na AfroCharts.
Niko na Mist Boy, najua very soon atakuwa na join. So kwa kuweza kumfikia ama nyinyi kuwafikia, vitu gani ambavyo anafaa aifanye kwanza before akuje kwenye AfroChart?
Hakuna rules and regulation. Unaweza enda kwa AfroCharts website, unaweza you download our app on Android ama iOS. Unaweza create account yako, alafu unakuwa free kabisa kuuza mziki wako. Kama unataka kutufikia, unaweza nifikia, unaweza ni contact kwenye social media platform yangu, niko available kila wakati. Kama balozi lakini it's my responsibility kushughulikia wale wasanii. Yeah.
Asante sana, nimetoka kuongea na balozi mkuu wa AfroChart. Kwa hiyo wewe nafasi yako msanii akuweza kuwafikia na nadhani itakuwa faida kwako. Asante sana.